Mpendwa, Bwana asifiwe. Bwana amekuwa mwema kwetu akiongoza maisha yetu, lakini pia akitutia moyo na kututia nguvu. Katika kitabu kizuri cha Biblia zipo habari za wacha Mungu ambao walitembea pamoja na Mungu, lakini pia tumepewa na habari za kuhusu mambo yao, jinsi ambavyo wakati mwingine walianguka. Na Mungu ameyaweka mambo haya yote wazi, yale mazuri ili kututia nguvu, lakini pia kwa yale mabaya ili kutuonya tusije tukaanguka kama wao walivyoanguka na kumwacha Mungu wakati mwingine. Japo wengine walitubu na Mungu hakuwaacha, lakini pia vinafunuliwa kwa faida yetu ili tujue ya kwamba kuna faida ya kutembea na Mungu, hiyo inatutia moyo, for our encouragement, kututia moyo. Lakini pia upande wao wa mabaya ni for our warning, kwa maonyo. Sasa ipo habari ya mtu mmoja ambaye alichagua kutembea pamoja na Mungu anayeitwa Enoko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21, 22, 23 mpaka 24. Anasema ya kwamba Enoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Na kisha Enoko baada ya kumzaa Methusela akatembea pamoja na Mungu miaka 300 na akaishi miaka 365 akazaa wana waume na wake. Kisha Enoko akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Hii inatutia nguvu ya kwamba tunapochagua kutembea pamoja na Mungu, tabia zetu zinaendelea kubadilishwa, kubadilishwa na hatimaye tunabadilishwa kufanana na Mungu wa mbinguni. Lakini hatimaye ahadi ya Yesu iliyoandikwa kwenye Yohana 10 mstari wa 10 itatimia, inayosema hivi: mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Enoko kwa kutembea pamoja na Mungu alibadilishwa kufanana na Mungu. Uzoefu wake na mahusiano pamoja na Mungu vikakua, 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 lakini hatimaye Mungu alimtwaa. Hivyo ahadi ya Yesu inayosema alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, ni wazi tutakapochagua njia njema ya kumpendeza Baba yetu wa mbinguni, siku moja tutapata zawadi ya uzima wa milele. Rafiki yangu, usije ukamwacha Mungu. Mheshimu Mungu, uwe mwaminifu, watendee wengine kwa hali ya ubora, watendee wengine vizuri. Ishi ukijua ya kwamba wewe unapochagua kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa mtoto wa Mungu na mbingu zinakutazama kama mtoto wa Mungu, na huo ni upendeleo wa pekee. Hatimaye siku moja tutapata uzima wa milele kama Enoko alivyoupata, na tutaishi na Mungu kwa umilele. Nikualike usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kubarikiwa na baraka na uzoefu na mahusiano yanayokuwa katika kumjua Mungu wa mbinguni. Mungu akubariki sana.